Huku UK, wadau, wadau, ni aje, ni aje, ndio nimetoka job sahi. Yeah, nikafikiria nimeka random video juu ya kuna kitu imehappen. So nilikuwa niko na hii line ya Safaricom hapa hivi. So nimefika home hivi nikaona bana. So mi sahi leo ni end month, si ndio? So mi hutuma kakitu, unajua obvious kama kawaida ukiwa huku majuu lazima urushe ka embesha huko Kenya, fanye ma investment huku hapa na pale, si unajua? So nilikuwa hiyo form sasa, nilikuwa natuma vitu huko hivyo Kenya, ma investment nini huko hivi. Alafu nimeingisha line ya Safaricom kwa phone, nikapata message. Message inatoka kwa previous lender, so nilikuwa na tudeni. So hii topic ya leo ni madeni. Hii topic ya leo ni about madeni, yeah? Vitu zenye like vitu zenye yani inabidi utafanya kwa hiyo journey ya kwenda majuu. So wacha nianzie kwanza kwa hiyo SIM card. So nimeingisha SIM card hivi, alafu message imeingia ati yo, you still owe a balance of sijui 50,000. Sijui nitajaribu kuweka screenshot hapa hivi. Ni message ni from a banks fulani hapo hivyo. So KCB huko ndio nilikuwa na do job. So message imekam, you still owe a balance of 50,000. You need to, we have reduced it sijui by 20% if you pay today in full. Hizi Mobilon. So nikitokanga Kenya nili maximize hizo maloan. So najua obviously ukiapply visa manze lazima uweke financial evidence buda. So kama hujajipanga lazima ufanye tu juu chini, yani ukuwe na hiyo financial evidence, yeah. So mimi vile nilido, nitakuwa vile mimi nilido. Obviously si the right way to do it na si the wrong way to do it. Unafanya tu based on, naweza sema unafanya based on needs zako, yani urgency ya maisha yako, yeah. So hizo vitu mimi nilido sasa ndio nipate hiyo. Initially sana nili apply visit visa kukuja huku UK, hizo enzi za just before COVID hapo ianze. So hizo time, hizo enzi za hiyo time nilikuwa na apply visit visa ndio nikamuku hivi. So nikachukua madeni bro, nikachukua hizi ma Mobilon, hizi matala, nikachukua nini, kuna wasi walikuwa wanaitwa nini, Platinum Credit. Tom usivu usikule hiyo waya, hebu acha nishike mtoi hapa, navuta waya bana ya lights. Hey, let me get this. Cheza na hii. Yeah, so ndio sasa mtoi amejisort hapo hivyo. So yeah, nikachukua ile ma Platinum Credit, nikachukua hizi manini, hizi zingine zinaitwaje, hizi za Equity Bank, KCB, sijui nini, ndio nijaze bank statement iko na pesa yani, so nacheki, even though nilikuwa employed. So vile nilido mimi ni obviously hii journey ya kukuja majuu nilikuwa nimeianza kitambo sana. Sikuwa ati nimefikiria ati nasikia kwenda UK sijui next month, wacha nianze kutafuta visa. Hii kitu nilikuwa nimepanga at least for like the 5 years, the past 5 years nimekuwa nikipanga. So nilianza, so process yangu ya kumake sure niko successful especially kwa kuapply visa, nilikuwa najua lazima itabidi, the main thing wanaulizanga ni finances, alafu pia wanaulizanga home ties. So home ties, vitu zenye zitakufanya urudi home ukipewa hii visa. So hizo ndio vitu nikaanza kuwork on 5 years before ni apply hii visa. So the first thing nilianza nayo ilikuwa I think nilianza na kubuy shamba. So shamba obviously mi sikuwa na hiyo do hivi ati ya kuenda ati kubuy shamba hiyo time. So kile nilifanya ni employer wangu alikuwa anapeana hizi vitu zinaitwa shamba loan. So nikachukua shamba, nikabuy shamba number 1. Shamba inaandikwa aje? Nikabuy shamba yenye iko na title deed kwa jina yangu. Yeah, so hiyo ndio the first step nilianza kupanga nayo. So nilienda nikabuy shamba enye nitabuy iko na title deed already kwa mwenye na buy from. Alafu nikisha buy ata transfer hiyo jina kwa title deed kwa jina yangu. So Obviously nilibuy na financing through bank, so ukibuy shamba through bank, title deed inakujanga jina yako, alafu kwa page 2 hapo nyuma inaandikwa jina ya hiyo bank. So this title deed is charged to so and so bank, but the main page 1 ni jina yako ina show. So hivyo mimi nilibuy hiyo shamba nikitumia hiyo shamba loan. Nikapata tu copy ya title deed hivi iko na jina yangu, nikajua bas, hii ni 60% ya visa imeshaingiana. Hii ni 60%. By the way, ukiwa na shamba iko na jina yako, at least 60 to 70% ya visa umeshamalizana nayo. So the rest ni tu kutafuta pesa za plane ticket na pesa za expenses tu ndogo ndogo, living expenses for the duration of the visa. Yeah, so but ukisha kuwa na like title deed ama nyumba or something, uko na documents, ama una rent hao, si lazima ukuwe na shamba by the way. Kama una rent nyumba kwa kiesto ama ka flat hivi ama bed sitter, uko na copy ya rental agreement yako. So rental agreement iko kwa jina yako na imeandikwa, yeah, you are renting this house for this duration, you pay rent this so and so months, alafu uko na receipts za rent. Hiyo ni the same na kukuwa na shamba iko na title deed kwa jina yako. Ukiwa na rent, iko na rental agreement, umeprint, iko na jina yako na uko na receipts, the past tuseme 3 to 6 receipts, hiyo inatakuwa imetosha. Ni equivalent tu na shamba. So usikuwe na stress sana ati yes sina shamba. Wewe tafuta rental agreement ya kule unaishi na receipts the previous like 3 to 6 receipts za rent ukilipa every month. Hizo hii itasaidia. Nasema hiyo ni 40%, yeah, but ukiwa na shamba ni like 60% ya visa. Yeah, so once nimeget hii nikajua bas nishamaliza like 60 to 70% ya hii visa. So sahi the next thing nafaa kufanya ni kujifanya nikaa mi ni sonko, yani nikuwe na at least some funds kwa account, kwa savings. So vile nilifanya hivi sasa ni hiyo time kitambo tu, hii ni like 2 years hata before ni apply hiyo visa, nikachukua hizi matala, hizi manini, ma mobile loan, nini nini nini, hiyo do yote ilikuwa inakuja almost around 150K kwa hizi ma apps zote. Si 150K nikaiweka kwa, nikafungua savings account kwa sacco chama, nikaiweka kwa hiyo savings account, hiyo sacco. Sijui ilikuwa cha sacco gani, I think ilikuwa Safaricom Sacco or something. Yeah, sikumbuki sacco ilikuwa gani. Nilikuwa kwa sacco kadhaa. So hii do yote nimekopa kwa utu tu mobile loan, utu tu mobile banking loan, utu tu Tala, sijui hizi ma apps tu mnazijua. Yeah, so zote hiyo do nikaicompile, nikaiweka kwa savings sacco. So nimeweka hapo kwa savings, ilikuwa inakula interest, inapata ka interest hivi, hata haikuwa mob sana, but ilikuwa kwa savings account. Juu nilikuwa najua hii nini watauliza. At least for savings, kwa savings account, difference ya kuweka do kwa savings account, obviously mi si professional wa mavisa, mi nakwambia tu kile ili work kwangu. So difference ya kuweka do kwa bank account yako, like current account, na kuweka do kwa fixed savings account kwa sacco ni hawa wa visa, do ikiwa kwa savings account, nilinotice hawaulizangi sana hii do imetoka wapi. Do ikiwa kwa savings account, ukiwa tu na kilump sum, hawatafuatilia sana, especially kama umeiweka like a year ago kwa savings account, useme tu yeah, I was employed here and here and I got this money, I put in the savings account, hawafuatiliangi sana juu hiyo ni savings account. Lakini ikiwa kwa current account yenye salo inaingianga, mtu yeye ameangusha lights bana. Tom, stop. Stop. Right. Sa wacha na hiyo haya bana. Cheza na nikupatie nini? Andika hapo kwa ukuta. Shika hii marker. Shika ingine. Yeah, so hiyo ndio nilikuwa notice, sorry. Nika notice hiyo sacco do ikiwa kwa sacco sometimes hawafuatiliangi sana juu anajua ni savings account, do inaweza kaa hapo for some time, but don't quote me on this. We kuwa na records zako za kule unatoa do juu watauliza anyway, so kuwa na hizo records zako. So yeah, mi nikacheza hivyo bana, hizo maDENI zote hizo matala sijui nini bank, mobile loan nini, hizo vitu zote vile nili apply for visit visa tu hivi nikaget tu hivi, Bro, nili nini, sijui nilikuwa nini hiyo time, nilikuwa yani confident, nilikuwa nimechoka na hiyo job hiyo time. So nilikuwa najua tu man, hii nikimanage nikiget hii visit visa, hata kama ni kuenda alafu nirudi, hata nikienda alafu nirudi, sioni nikirudi kwa hii job. So nilikuwa nishaamua kabisa. Juu hiyo time nilikuwa pia experienced kiasi na business. Nilikuwa na import tu vitu small scale kidogo from China, alafu nauzauza hapa hivi Kenya online. So hiyo business ilikuwa imeanza kuingiana ingiana. I think nilitengeneza video ya vile nili make do za kukuja huku UK, iko somewhere in this video, but I think nitaitengeneza tena hiyo video in detail nionyeshe. Nilikuwa na nimefungua company account, nimefungua company name, nimeregister. So I think nitawashow in detail hii kitu ya juu itasaidia wasee. Yeah, so yeah, hivyo ndio vile nilicheza bana. Hizo maloan zote nikaziacha, hiyo line ya Safaricom nikaitupa bro. So hii kitu ili happen, sikuwa nimepanga hivyo, but vile nilikuja UK, COVID ika happen, so sikuweza kurudi. So hiyo time gava ikapeana tu extension ya ye unaweza baki UK juu ya COVID, ma flights zimecanceliwa, so extend tu visit visa yako. So hiyo harakati ya kuextend visit visa, nikapata wera ikanisponsor. Yeah, so hivyo sasa ndio vile nilibaki. Saizi obviously hiyo method haiwezi work. Hauwezi kuja huku tokea tu hivi huku hivi na visit visa alafu decide ati utafute job, hauta get, hakuna mtu atakuhire, hautapata work visa hivyo. Yes, unajua hufai ku visit visa saizi au permitiwa kufanya kazi ama I think unapermitiwa kufanya interviews na kutafuta job, but haupermitiwi kufanya kazi. Yeah, so ukibahatika, unless naweza sema kama unakuja huku na visit visa unakuja kutafuta job, make sure hiyo job search, hiyo process umeianzia huko home Kenya, TZ, ndio ukifika hapa unakuja interview, si ati ndio unakuja kutafuta. Ya, anza contact ukiwa huko, alafu ukuja hapa kujionyesha interview. Yeah, so but usikuja ati hauna any contact, hauna any, umekuja tu ati unakuja kutafuta job ama nini, hauta get, uta struggle my friend, uta struggle. Yeah, so yeah, hivyo ndio vile ili happen bana. Hiyo ndio story sasa ya hizo madeni. Sasa hizi sasa vile nimepata like niko huku like permanently, yani I think niko set ku apply citizenship next year ya UK. So kwa mimi sioni haja ya hata kulipa hizo madeni. So since nilikuwa banking industry, najua hizi CRB, najua huko Kenya mna threateniwanga na CRB, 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 but Kenya CRB unakaa for 7 years. After 7 years hiyo record inadeletiwa, kama umelipa ama hujalipa haijalishi. After 7 years, ni aje? After 7 years hiyo record inadeletiwa, si ndio? Yeah, so hiyo ndio maana basis yangu ya sleep ya. And then also ni aje bana. And then also hawa sasa walini stress sana. Walini stress sana. Yani hiyo trauma, nakwambia kuishi Kenya tu na hizi ma apps ni trauma. Like una call, wewe unalipa lini, unalipa lini? So hii ni like method yangu ya ku get back to them. Yani hiyo trauma lazima waifeel, yani. Lazima waifeel, yani hiyo do ya like siwalipi yani. So hii ni like my method of rebellion kwa hizi ma apps, hizi ma financial nini zenye zina take advantage na wasee kucharge ma high interest rate nini. So naweza rebel na naweza afford to rebel by not paying, juu sijali, juu after like 7 years record inakuwa nini, deleted. But siwezi kuadvise ufanye hivi kama uko Kenya na haujapata any job majuu ama offer ya kuenda abroad ama means ya kuenda abroad, juu utakuwa bado hapo Kenya na uta apply job mali hapo Kenya wakuitishe CRB clearance report nini, na hautakuwa nayo juu uko na madeni haujalipa. So kama uko Kenya usijaribu kudo hivi. Hii ni kama ukishapata hiyo njia ya kwenda majuu na iivane kabisa uende majuu, then hapo ndio utafanya hivyo. Bana, record video. Oh, utakuja kwa vida. Wacha nilete mtu hii hapa. Ndio huyo. Yeah. So unafanya hivyo only kama uko na hi. Hi. Say hi. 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 Yeah, ndio huyo. Go play. Cheza hapo hivyo. Yeah, so hivyo ndio vile Inaendanga, bro. So nimefikiria tu kutengeneza hii vida, yes, kuwapatia tu kama motivation tu hivi. Si kila mtu juu sometimes unaweza una watching YouTube hapa hivi unashindwa saa hii ng'ombe iliendaje majuu. Unacheki tu kamsee tu kako hivi, kamsee kama mimi, unacheki mtu tu hivi hivi, unashindwa hii ng'ombe ilikuja hii ng'ombe ilimanejaje kwenda majuu? Mi niko na do, niko na hizi vitu zote na siwezi pata opportunity. Na hii ng'ombe iko uko majuu already. So sometimes hata mi nilikuwa na watch nashindwa msee amefika majuu aje. Unacheki msee kama nani? Unacheki msee kama huyu msee ako Canada anaitwaje? Hiyo fanana kama tumbili but si tumbili. Huyu msee anaitwa Vincent Mboya ba. Unacheki msee kama Vincent Mboya unashindwa sa msee alifikaje majuu aje? Msee alifika Canada aje? Unacheki vitu kaa hizo. So yeah, hizo vitu ndio na inakwanga tu yani bahati. Hii game ya majuu inakwanga bahati. So usijistress, we fanya tu, bahatisha, bora umefanya. Hautakuwa na hiyo guilty conscience ati ah, kwa nini sikufanya hivi? So we jaribu. Kama ni CV, rusha CV mahali. Only rusha CV mahali uko na chances, mahali una qualify, juu kuna wase wanarusha tu CV everywhere, hiyo inaenda up ukiwa ukibaniwa tu. So rusha CV mahali unafikiria una qualify, mahali uko na chances, uko na qualifications kaa hizo. Inajaribu your luck, hauwezi jua nini inaweza happen. Kuna wase wenye wako uni saa hizi, probably wanangoja kugraduate. Nasema before graduate, enda kwa dean of studies wako akuandikie letter, useme, waambie unataka ku apply for a visit visa kuenda UK ama US, sema US maybe. Wakuandikie letter ya kukusupport. Sema hiyo letter inafaa kusema like, yo, so and so is a student in this college, he's applying for a visit visa for like 2 or 3 weeks to go to US for a visit or something. So once wamekuandikia letter kaa hiyo, wewe unakula nini? Sa once wamekuandikia letter kama hiyo, then unatumia hiyo kwa apply visa. Hiyo ita take care of kitu wanaitanga home ties. So ita take care of your home ties kwa section yako ya visa, juu utasema I'm going but I will come back because I need to finish my university degree. So usitoke uni kama hujaget your letter from your dean of studies. I think nitaweka ka sample mahali, hiyo nitakuwa another video nitatengeneza, niweke ka sample yenye mtaweza kudownload, waambie dean of studies wako wakuandikie hii letter. Yeah, so hiyo ni another way of kuitisha like kuprove like proof of home ties. Hiyo ni kitu moja sana wanaitishanga sana sana kwa visa zote. Yeah, but anyway, hiyo imekuwa video ya leo bana, sitaki kurefu sana. Tupatane kwa next video bana, Huku Yukei. Peace.